Kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unaweza kuishi maisha yako ukijaribu kujilinda na kujitunza na uhakikishe unajikimu kimaisha na hakuna mtu anakudhuru. Au unaweza kuweka maisha yako wazi kwa Mungu na useme, nataka kuishi maisha ambayo wewe peke yako ndio unaweza kunipatia. Nataka kuishi maisha yasiyo ya kawaida. Ili tuenende kwa imani, ni lazima tumtumainie Mungu zaidi kuliko hisia zetu, kuliko yale tunayoona, kuliko hali zetu za kimaisha na kuliko jinsi tunavyotumainia watu wengine. Kutembea kwa imani kunahitaji ujasiri mkubwa, kwa sababu tunamtumikia Mungu asiyeonekana. Si jambo rahisi kujifunza jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, kujifunza jinsi ya kujua kile Mungu anataka ufanye, na upende usipende, mtu yeyote atakayenenda kwa imani hatimaye itambidi achukue hatua ya imani ili ajue kama amesikia sauti ya Mungu au hapana. Basi huwa tunajifunza kutokana na neno la Mungu na pia kutokana na mambo tunayopitia pamoja na Mungu. Kwa hivyo nafikiri tunahitaji kuwa na ujasiri mkubwa, ujasiri wa kweli, ili tuweze kuongozwa na Roho, kwa sababu wakati mwingine ikiwa unaongozwa na Roho na unahisi moyoni mwako, ukihisi kabisa ndani ya moyo wako kwamba Mungu anataka ufanye jambo fulani, bila shaka watu wengine hawatalielewa kabisa, na hata wewe mwenyewe huenda hutalielewa. Kuongozwa na Roho kunamaanisha kumtumainia Mungu akuongoze kupitia moyo wako, kisha ufanye maamuzi. Jamani, tumerudi kwa maamuzi. Unafanya uamuzi wa kutekeleza kile ambacho unaamini kwa dhati kwamba Mungu anataka ufanye, si kile unachohisi au usichohisi unataka kufanya. Ikiwa kuna kitu ambacho huwaondoa Wakristo katika njia sahihi, ni hisia zao. Mungu aliponialika katika maisha ya kuenenda kwa imani, niliogopa sana. Nilihisi kwamba Mungu alikuwa ameniambia niache kazi yangu nzuri ili nikae nyumbani na watoto wangu na nisome Biblia, kwa sababu nilihisi kana kwamba Mungu alikuwa ananiita nifundishe watu ili hali sikujua chochote. Na unajua, Roho Mtakatifu akiwa kweli anataka ufanye jambo fulani, anaweza kukuwekea shinikizo polepole, lakini kwa njia ya upole. Huwezi kukwepa shinikizo lake, na hiyo ndiyo mojawapo ya njia ambazo hunionyesha kwamba nasikia sauti ya Mungu na si tu hisia fulani itakayopotea. Sauti hiyo huendelea kunena bila kuchoka. Basi niliacha kazi yangu, lakini bado sikumtii Mungu kikamilifu. Nilimtii lakini shingo upande. Nilitoa tu dhabihu, lakini sikumtii kikamilifu. Basi niliacha kazi yangu na nikatafuta nyingine niliyoweza kufanya kwa saa chache. Je, kuna mtu yeyote anaelewa kitu chochote kuhusu kutii nusunusu? Mungu, kwa kweli sitaki kufanya kila kitu unachoniambia nifanye, lakini acha nifanye tu hivi. Nikifanya hivi ni sawa? Na unajua hiyo haiwezi kuwa sawa na Mungu. Basi nilitumuliwa kutoka kazi hiyo niliyokuwa nafanya kwa saa chache. Na kwa kweli mimi sikuwa mfanyikazi duni ambaye angefutwa kazi kwa njia hiyo. Ni hadithi ndefu, sitasema mengi sana, lakini nilifutwa kazi. Na kwa ufupi, Mungu aliwasilisha ujumbe wake. Nilihitaji kukaa nyumbani na nisome. Sikuweza kwenda katika shule ya kibibilia. Nilikuwa na watoto watatu. Ilinibidi nihudhurie shule ya Roho Mtakatifu. Na nimejifunza sana kutokana na maisha yangu mwenyewe, kwa sababu kile nilichofanya ni kwamba nilisoma neno kisha nikalitumia katika maisha yangu, na niliona linafanya kazi na nikaona matokeo yake, kisha nilienda na nikawafundisha watu wengine. Mungu alinipatia kipawa cha kuzungumza na watu, lakini sikujua chochote. Gharama zetu zilikuwa nyingi zaidi kuliko mapato yetu, kwa hivyo ilitubidi tuenende kwa imani. Na sikuelewa hali hiyo ngumu, kwa sababu niliona nimejitolea mno, na basi nilitarajia kwamba Mungu atafanya muujiza mkubwa katika hali yetu ya kifedha. Na kusema ukweli, kwa miaka 6 tulikuwa katika hali ngumu sana kifedha. Na ukweli ni kwamba kila mwezi tulikosa dola 40 kila mwezi za kulipia gharama zetu kikamilifu. Lakini kimiujiza tuliweza kulipia gharama zetu kila mwezi. Mungu alitupatia pesa hizo kutoka mahali pengine pa kipekee, na kila kitu kingekuwa shwari. Wakati huo sikujua Mungu alikuwa anafanya nini. Huwa tunaishi maisha yetu kwa kuangalia mbele, lakini tunaelewa tunapoangalia nyuma. Sikujua wakati huo kile Mungu alikuwa anafanya, lakini sasa nikiangalia kiasi cha fedha tunachohitaji kila mwezi kulipia gharama za huduma hii na jinsi tunavyosalia na amani ya Mungu, ilhali mimi nilikuwa na wasiwasi mkubwa kwa ajili ya dola 40 kila mwezi. Na sasa hata tukihitaji mamilioni, nina amani ya Mungu. Njia pekee ya kujifunza ni kupitia hali mbalimbali. Basi Nakumbuka, bado nakumbuka vizuri sana, nilikuwa natembea tembea ndani ya nyumba yangu siku moja. Ilikuwa ni muda mfupi tangu niache kazi. Nilikuwa nafundisha Biblia nyumbani, nilikuwa nasoma sana kwa ajili ya hiyo. Ilikuwa ni Jumanne usiku na watu walikuwa wameanza kuingia, na hali yetu ya kifedha ilikuwa imenitia hofu sana kiasi kwamba nilihisi kana kwamba miguu yangu ilikuwa inaisha nguvu nilipokuwa natembea. Kuna yeyote amewahi kuwa na hofu kama hivyo? Na Mungu alinenea moyoni mwangu, alisema una maamuzi mawili hapa. Unaweza kuishi kwa imani na uniache nikushughulikie, ama unaweza kuishi maisha yako yote ukijaribu kujishughulikia wewe mwenyewe. Nitawapa nafasi ya kuzingatia funzo hilo kama mnataka usiku wa leo. Unaweza kuishi maisha yako ukijaribu kujilinda na kujitunza na uhakikishe unajikimu kimaisha na hakuna mtu anakudhuru. Au unaweza kuweka maisha yako wazi kwa Mungu na useme, nataka kuishi maisha ambayo wewe peke yako ndio unaweza kunipatia. Nataka kuishi maisha yasiyo ya kawaida, ambapo mambo ya ajabu yatanitendekea ambayo hakuna mtu anayeweza kuyaeleza ila kusema kwamba ni kazi ya Mungu maishani mwangu. Na nataka sana muelewe jinsi mimi na Dave tulivyo watu wa kawaida kabisa. Yaani, nikifikiria mahali tulipoanzia na nione kile ambacho Mungu anafanya sasa, yaani ni matunda ya kuenenda kwa imani. Na mara nyingi sana tulichukulia hatua na kusema, vizuri, hiyo imefana, tuchukue hatua nyingine. Oh, hiyo haikufana, hebu turudi nyuma. Yamekuwa ni maisha ya kupata na kupoteza, vipindi vigumu na vipindi vizuri, na kujifunza mafunzo magumu mno. Lakini imekuwa ni safari nzuri ya ajabu. Usipoteze maisha ambayo Mungu amekutayarishia kwa sababu unataka kujaribu kujishughulikia mwenyewe maisha yako yote. Unaogopa kuenenda kwa imani. Tunahitaji kutembea kwa imani. Imani peke yake ndiyo humfurahisha Mungu. Pasipo imani huwezi kumfurahisha Mungu. Baadhi ya wanafunzi waliuliza swali ambalo limenakiliwa katika kitabu cha Yohana mlango wa 6. Tunapaswa kufanya nini ili tumpendeze Mungu? Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Nafikiri wengi wetu huuliza swali hili, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Na maisha ya Kikristo hayahusu kutenda mambo fulani, yanahusu kitendo kilichotendwa tayari. Yanahusu kile ambacho Kristo ametutendea, nasi tunapaswa kuamini hilo kwa imani badala ya kufikiria kile tunachopaswa kutenda ili tumfanye Mungu atutendee mambo fulani. Ndiyo, unajua pia mimi ilinichukua miaka mingi kuelewa jambo hilo. Kwa hivyo nikana kwamba kazi ambayo Mungu anataka ufanye ni kwamba umwamini yule ambaye alimtuma. Hilo ndilo jukumu letu, kutembea kwa imani. Kuamka kila siku na kuenenda katika imani, hata imani, hata imani, hata imani. Warumi 1:17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Naamini kwa imani kwamba nimefanywa kuwa mwadilifu mbele za Mungu. Si kwa sababu nafanya kila kitu kwa njia sahihi, si kwa sababu daima mimi hujihisi mwadilifu, si kwa sababu kila mtu mwingine anaona mimi ni mwadilifu, ni kwa sababu neno la Mungu linasema mimi ni mwadilifu mbele za Mungu, na wewe ni mwadilifu mbele za Mungu kupitia imani katika Kristo. Wewe ni mwadilifu mbele za Mungu. Acha kuwa na wasiwasi kuhusu kile ambacho hakiko sawa maishani mwako. Anza kujua kwamba umefanywa kuwa mwadilifu mbele za Mungu kupitia kifo cha Kristo. Kisha acha uadilifu huo alioweka ndani yako udhihirike maishani mwako unapoendelea kutembea na Mungu. Na kila siku utazidi kuimarika zaidi na zaidi na zaidi. Lakini ikiwa kile unachofanya ni kuketi na kufikiria kuhusu kila kitu ambacho hakiko sawa maishani mwako, kamwe hutapiga hatua mbele. Jamani, jikumbatie wewe mwenyewe. Sema najipenda. Si wote mmesema hivyo? Baadhi yenu mna vichwa vigumu kweli. Jamani, jamani, jamani. Warumi 14:23 inasema, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Jamani, usemi mkali kweli huo. Bado natafakari hilo hata baada ya miaka 40. Chochote tunachofanya bila ushawishi kwamba hicho ndicho kitu sahihi, Biblia inasema kitu hicho ni dhambi. Kuenenda kwa imani. Unajua Esther alikuwa na nafasi ya kukomboa watu wake. Nina uhakika alikuwa na mipango mingine wakati Mungu alikuja na akaingia maishani mwake. Sikiliza, aliagizwa afanye kitu ambacho kilikuwa hakijafanywa na mtu yeyote. Napenda kuwa wa kwanza kufanya mambo.
Napenda kufanya vitu ambavyo havijafanywa na mtu mwingine. Amen. Huduma yetu iko katika kila jimbo la nchi ya Marekani. Na sasa tumesambaza zaidi ya vitabu milioni 3 miongoni mwa wafungwa. Lakini sasa sikiliza. Mara ya kwanza mtoto wetu alipoagiza wafanyakazi wake wapige simu kwa bodi ya magereza ya jimbo la kwanza, yamkini tulianza na Missouri kwa sababu hilo ndilo jimbo letu. Je, tunaweza kupata ruhusa ya kwenda katika magereza yote ya jimbo hilo na tuwape watu kitabu cha Kikristo? Tuliambiwa hakuna mtu ameshawahi kufanya hivyo. Je, unajua ni mara ngapi mtu huambiwa hivyo kwamba hakuna mtu ameshawahi kufanya hivyo? Na walisema, na isitoshe huwezi kuwapa kitu cha kiroho bila kuwapa kitu wanachoweza kutumia kwa mahitaji yao ya kila siku. Kwa hivyo, pamoja na vitabu tuliwawekea sabuni na chupa ya shampoo. Na timu yetu ya ajabu ya huduma ya magerezani hufanya kazi kwa bidii sana. Napenda watu wanaofanya kazi lakini hawaonekani. Sio hao ndio huwa wanapigiwa makofi jukwani, lakini hao ndio wanaofanikisha huduma hiyo. Timu yetu nzuri sana ya huduma ya magerezani imekuwa ikitembelea magereza mbalimbali, imekuwa katika takriban magereza 4,000. Ikiingia katika seli moja hadi nyingine kuambia watu Yesu anakupenda. Hiki hapa ni kitabu kinachoweza kukusaidia. Daima mimi husema, peleka vitabu vyako magerezani, huko una wasomaji waliofungiwa. Amen. Na tumewahi kusikia hadithi za ajabu za ajabu mno. Kuna mfungwa mmoja aliyekuwa anamwabudu shetani na alikuwa katika seli moja na mfungwa Mkristo. Na mfungwa huyo Mkristo alikuwa akijaribu kumshuhudia kila wakati, lakini huyo mwenzake aliyemwabudu shetani aliendelea kushikwa na hasira zaidi na zaidi. Alimwambia aache kumsumbua. Alikuwa na vitu vyake vya kishetani, vitabu kuhusu masuala ya kishetani na mengineyo. Na usiku mmoja mfungwa huyo aliyeabudu shetani alisema, sikiliza, ikiwa kweli Mungu yupo, basi angalau hata angetuletea shampoo hapa. Na baada ya saa moja lori zetu ziliingia katika gereza hilo. Nawaambia ukweli. Na wakati wafanyakazi wetu waliingia na shampoo na sabuni na vitabu, mtu huyo alishikwa na hofu kubwa, alichoma vitu vyake vyote vya kishetani na akamwambia mwenzake aliyekuwa Mkristo amuombee. Alimpokea Kristo. Sasa jambo ninalotaka mwelewe ni hili, sawa? Ni jambo la kusisimua. Lakini ilianza na ndio, wakati mwingine katika kutembea kwa imani imenibidi wakati mwingine hata nimeanguka, lakini niliketi kisha nikasimama, kisha nikaanza kutembea tena. Usikate tamaa kamwe. Endelea kupiga hatua mbele na utembee na Mungu ukiwa imara. Sasa Biblia pia inasema kwamba tunapaswa kuenenda kwa upendo. Ni jambo la kusisimua sana kwa sababu Mtume alisema kwamba imani na upendo ndio kusudi lote la kila kitu walichokuwa wanafundisha watu. Tembea kwa imani, tembea kwa upendo. Wagalatia 5:6 inasema kwamba imani hutenda kazi kwa upendo. Nawezaje kuwa na imani katika Mungu ambaye sijui kama ananipenda? Basi ni sharti tujue jinsi Mungu anavyotupenda, na anatupenda ya kutosha kiasi kwamba hata tukifanya makosa, hilo si tatizo kubwa sana kusema ukweli. Sisi huona kufanya makosa ni kitu kikubwa sana hata kushinda Mungu. Tayari alikuwa anajua kuhusu makosa yote tutakayofanya hata kabla hatujayafanya. Jamani, huwezi kumshangaza Mungu na mimi pia siwezi hata sema, ah, jamani, sikujua utakuwa hivi. Amen. Jamani Joyce, kama ningelijua utakuwa na tabia ya kuacha kuhubiri katikati ya mahubiri ili uambie watu vichekesho, nisingeli kualika. Kitu cha kimsingi ni kwamba tunaweza kuwa huru Kwa sababu Mungu anatupenda na hatuwezi kumshangaza. Na ikiwa kweli tunampenda Mungu, tutamwacha atupende nasi tumpende kwa dhati, kisha hiyo itatufanya tutake kupenda watu wengine. Tutatembea kwa upendo. Tunatembea kwa imani. Tunakuwa waangalifu katika jinsi tunavyoishi. Tunaishi jinsi Yesu alivyoishi, si jinsi wanavyoishi wale wasiomwamini Mungu. Sasa, mbona tunafanya haya yote? Bila shaka, sababu kuu zaidi ya kwa nini tunafanya kila kitu ni kwa sababu ya Mungu. Fanya mambo yote kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya utukufu wake, kwa heshima yake, kwa sababu unampenda. Si eti kwa sababu unataka kupata kitu kutoka kwake. Lakini hata hivyo, unapaswa kuendelea kuamini kwamba unavuna kile unachopanda. Basi Wakristo wa hapo mwanzoni walifanya maamuzi magumu, magumu, magumu sana kwa sababu ya tumaini lao la uzima wa milele na tumaini lao la kuishi maisha mazuri zaidi. Je, niwaambie kitu? Nasisimuka sana kwa sababu sasa nina miaka 71 na miezi 6 na naelekea nyumbani. Amen. Sasa naamini bado nina miaka mingi mbele yangu, lakini unajua sehemu kubwa ya maisha yangu tayari imekwisha. Na nina matumaini ya kumwona Kristo ana kwa ana. Tayari nimeshajadiliana naye kuhusu jumba langu la kifahari na najua kile ninachotaka. Nataka lipambwe liwe lina metameta. Amen. Hebu sasa tuangazie Wakolosai 1:4 na 5. Sijui nyinyi, lakini mimi napenda neno la Mungu sana. Sana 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 sana. Jamani, maandiko haya ni mazuri. Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu, jinsi mnavyotegemea na kutumainia kikamilifu nguvu yake, hekima yake na wema wake, na upendo mlio nao na mnaoonyesha kwa watakatifu wote. Basi Paulo alisema, sikilizeni, tumesikia kuhusu imani yenu na tumesikia kuhusu upendo wenu. Unajua, ikiwa mtu anazungumza juu yangu, sitaki aseme tu ndio ni yule mhubiri mashuhuri anayehubiri katika runinga. Nataka aseme Joyce ni mwanamke mwenye imani na anapenda watu. Watu hao walikuwa wanajulikana sana kwa imani yao na upendo wao. Mstari wa 5. Kwa sababu, kwa nini walienenda kwa imani na upendo? Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikiza zamani kwa neno la kweli ya Injili. Kwa nini walifanya maamuzi hayo magumu? Kwa sababu walikuwa wanatafuta kitu hicho ambacho kilikuwa kinakuja. Sasa, kusema ukweli, katika miaka yangu yote ya kuhubiri, sidhani kama nimewahi kuhubiri ujumbe kuhusu mbinguni au uzima wa milele. Lakini nahisi kwamba Mungu anataka nizungumzie kidogo kuhusu jambo hilo, kwa sababu nafikiri litatutia nguvu kufahamu kwamba tulicho nacho wakati huu si kitu kikamilifu. Na kusema ukweli, ukiweza kupata maisha tulio nayo wakati huu, hata yawe ni maisha mazuri kiasi gani, ukipata maisha mazuri zaidi wakati huu si kitu ukiyalinganisha na uzima wa milele. Si kitu ukiyalinganisha na kile ambacho tumewekewa. Na najua kwamba mara nyingi vitu ambavyo tunaweza kuviona na kuvigusa na kuvitumia wakati huu huwa ni muhimu zaidi kwetu, lakini tunapaswa kujifunza kuona na macho ya imani. Na unajua nini, nafikia mahali ambapo si vigumu kwangu kuishi kulingana na kile ambacho siwezi kuona kwa macho, na nienende kwa imani, kwa sababu kusema ukweli kabisa sijishughulishi sana na kile ambacho naweza kuona. Mambo haya yanayoendelea hapa hayanisisimui sana, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni. Wafilipi 4:5. Upole wenu na ujulikane na watu wote, ukarimu wenu na roho yenu ya subira. Kwa nini? Bwana yu karibu, anarudi hivi karibuni. Inaweza kuwa aibu iliyoje kukutwa una hasira siku ile Yesu atarudi.
Wakati mimi na Dave tulikuwa wachanga katika ndoa, nilikuwa na hasira kali sana. Mara nyingi nilikuwa na hasira zaidi kuliko furaha. Na wakati mwingine ningeshikwa na hasira na singeongea na Dave kwa siku kadhaa, au wakati mwingine hata kwa wiki kadhaa. Na siku moja aliniangalia na akasema, linaweza kuwa jambo la kusikitisha ikiwa utakuwa hivyo siku yako ya mwisho duniani. Nasema tu, maisha yako yanaweza kubadilika vipi kama ungejua kwamba Yesu anarudi kesho asubuhi? Tuanze kufikiria hivyo, tuanze kuishi hivyo. Ni nini ambacho ni muhimu sana kwangu wakati huu ambacho huenda hakitakuwa na umuhimu wowote? Ikiwa Yesu atarudi kesho asubuhi, lakini alisema nitarudi kama mwizi anayekuja usiku, na nataka muishi kana kwamba anarudi wakati wowote. Hiyo ndio mojawapo ya sababu kwa nini hatuambii siku yake ya kuja. Anataka tuishi kila siku tukijua kwamba anaweza kurudi wakati wowote. Amen. Na sijui nyinyi, wacha niulize, wangapi kati yenu wanafikiri tunapaswa kusikia mengi zaidi kuhusu swala hilo? Sasa unajua kuna baadhi ya watu leo ambao kwa manufaa yao wenyewe wameamua kwamba hawaamini kwamba kuna jehanamu. Na ilhali Yesu alizungumza zaidi kuhusu jehanamu kuliko mbinguni. Na huwa wanasema, unajua, Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwema, ni Mungu mwenye upendo, hawezi kuwafanyia watu kitu kama hicho. Si Mungu amewafanyia watu hivyo, wamejifanyia hivyo wenyewe. Hapana, si Mungu amefanya hivyo, lakini ametupatia uhuru wa kuchagua. Naweka mbele yenu uzima na mauti, wema na uovu. Chagueni. Utaishi milele mahali fulani. Ningekuwa wewe, siwezi kufanya uamuzi wa kubahatisha. Ikiwa utakuwa umechagua vibaya, basi matokeo ni ya milele. Jamani, sasa natumai tungeweza kusikia mengi zaidi kuhusu swala hili. Unajua, wema wa Mungu huwafanya watu kutubu, na huwa tunahubiri kila wakati kuhusu wema wa Mungu, lakini pengine mara moja moja tunapaswa kutaja moto wa jehanamu. Pengine nahitaji kutayarisha mfululizo wa mahubiri kuhusu adhabu za Biblia. Ole wenu mnaofanya hivi na vile na hivi na vile. Hapana, sidhani mtaweza kukaa hapa kwa muda mrefu. Jamani, hebu tuende katika Wathesalonike wa kwanza 4:13. Ikiwa nitatumia sauti yangu kwa kitu chochote, basi itakuwa ni kazi hii. Na pengine sauti yangu si mbaya kwenu kama ilivyo mbaya kwangu. Je, sauti yangu ni mbaya? Si mbaya sana, sivyo? Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini ya uzima wa milele. Kifungu hiki kinapaswa kutufariji tunapowapoteza wapendwa wetu. Unajua, huwa tunajiombolezea sisi wenyewe. Ikiwa kweli tunaamini kwamba walikufa katika Kristo, basi hawakupoteza chochote, waliopoteza ni sisi. Kuishi ni Yesu, kufa ni faida. Si kwamba nasema kifo hakitutii uchungu, bali nasema kwamba huwa tunajiombolezea sisi wenyewe, hasara ni yetu. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao waliofufuka kutoka kwa wafu katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutakuwa pamoja na Bwana.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.